Baada ya kushinda taji la Afrika la Kabaddi, timu ya taifa ya wanaume ya Kabaddi wamerudi kujiandaa kushiriki kombe la dunia la Kabaddi ya ufukweni itakayosakatwa tarehe 20 mpaka 30 mwezi Septemba nchini Iran. Mwanaspoti wetu Elijah Auko anaeleza tena kwa kina.
Mwaka wa 2024 umekuwa mwaka wa fanaka kwa timu ya Kabaddi baada ya kushinda nishani ya shaba kwenye kombe la Bangabandhu nchini Bangladesh na kutetea taji la bara Afrika mwezi Juni. Kwa sasa timu hiyo imegeuza macho lao kwa kombe la Kabaddi ya ufukweni litakalosakatwa nchini Iran.
Ni ngumu sana upate tumeenda nje tukakosa medali. So sisi venye tuna prepare sahii, tumeanza ku prepare mapema in good time. So unajua tukifika pale tuta perform.
Hii itakuwa mara ya kwanza timu hiyo inashiriki kwenye kombe la dunia na wanajitahidi kuleta matokeo mazuri kama walivyofanya katika mashindano mengine.
Hao ma juniors venye wamekuwa part of us sahii, wana look up to us. Kuna venye pia tunawa motivate.
Tunaona senior players wenzetu wamekuwa hapa na time hiyo ilifika na wakaget Kenya walikuwa na get, pia sisi ndo tuna push tupate kitu tunataka kupata kwa kabadi.
Ijapokuwa timu hiyo imeleta matokeo mazuri, serikali haijawalipa marupurupu yao kwa kuiwakilisha nchi vizuri, na wanapoendelea na mazoezi katika uwanja wa Kasarani wanalalama.
Hatujakuwa tukipata allowance. Tumeenda juzi, tumeenda Bangladesh, hatukupata allowance, hata the medal awards hatukupata. Tumekuwa na African Championship hatujapata allowance pamoja na award juu tulipata the gold medal in African Championship.
Timu hiyo itasafiri na wachezaji 10 na watatumia mashindano hayo kama maandalizi ya kombe la dunia la Kabaddi ya mkeka mnamo Januari. Elijah Uku, NTV Michezo.